Sasa katika kufanyia kazi mawazo yake au maono yake na kwa kutambua umuhimu wa elimu yetu kukidhi mahitaji ya soko la ajira, mwaka jana serikali imefanya maboresho ya sera ya elimu na mitaala ya elimu ili kuhakikisha elimu inayotolewa inakidhi mahitaji ya sasa ya kiuchumi, kijamii, kisayansi na kiteknolojia. Nimesema swala la pili ni ulezi. Kwenye swala la ulezi, nikiuliza kwenye umma huu waliopata malezi ya Lowassa kuanzia hapa Monduli, serikalini, bungeni, hata chamani kule CCM, na kwa maana hiyo hata chama cha Mbowe, mikono mingi sana itainuliwa hapa. Alilea kwa kujenga na sio kwa kubomoa. Binafsi nilikutana naye serikalini nikiwa waziri katika Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na nilikutana naye bungeni nikiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nilikuwa naye kwenye kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nilijifunza mengi kutoka kwake. Kati ya hayo nililoliona kwa Mheshimiwa Lowassa ni kwamba ukimuheshimu anakuheshimu. Nimezungumzia pia swala la ustahamilivu ambalo ni jambo jingine la kujifunza kwa maisha ya ndugu yetu Edward Lowassa. Katika mapito yake ya kisiasa aliwahi kuhama kutoka CCM kwenda Chadema. Hapo Mbowe vipi? Ambako aliteuliwa kuwa mgombea urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Kama mlivyosikia, Lowassa alichipukia, kukulia na kulelewa na Chama cha Mapinduzi. Hata hivyo, alipofanya maamuzi ya kuhamia chama kingine, aliendelea kunadi sera zake na kuifafanua dhana yake ya safari yake ya matumaini. Malipo ya watu wanaojitolea yamebainishwa kwenye msemo maarufu unaosema duniani kuna watu wa aina mbili, watoaji na wapokeaji. Wapokeaji wanaweza kula vizuri, lakini watoaji hulala vizuri. Lowassa alijitolea kwa nchi yake, kwa chama chake, kwa dini yake, kwa ndugu na rafiki zake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amen. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.